Update kutoka hapa Global TV Online. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Oktoba 14, 2021 amefika kwenye kaburi la aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli Chato mkoani Geita. Akiwa kwenye kaburi la hayati Magufuli, Rais Samia amepata wasaa wa kuweka shada la maua kwenye kaburi hilo alipokuwa njiani akielekea katika uwanja wa Magufuli wilayani Chato kwa ajili ya kushiriki katika kilele cha mbio maalum za Mwenge wa Uhuru pamoja na kumbukizi ya miaka 22 ya kifo cha baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Rais Samia amewasili mkoani humo akiwa na usafiri wa ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATCL, na baada ya kumaliza matukio hayo ameelekea mkoani Kilimanjaro. Mbali na Rais Samia, viongozi wengine waliopata nafasi ya kuzuru kwenye kaburi hilo hivi karibuni ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama. Na hiyo ni update kutoka hapa Global TV Online. Kwa taarifa zaidi endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.